Na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uchukuzi imeendelea kutoa mchango mkubwa wa ukuaji wa uchumi kwa taifa kwa kuwa ni sekta wezeshi katika kuchagiza ukuaji wa sekta nyingine za uzalishaji zikiwemo sekta za kilimo, madini, utalii, viwanda na biashara. Mathalan, katika mwaka 2022 sekta ya uchukuzi ilikuwa kwa asilimia 3.8 na kuchangia katika pato la taifa kwa asilimia 6.7. Aidha, sekta hii ni ya tatu kwa kuchangia fedha za kigeni kupitia mauzo ya huduma, yani trade in services. Katika kipindi cha miaka mitatu, mchango wa sekta hii katika fedha za kigeni umeongezeka kwa kiasi kikubwa kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.6 mwaka 2022 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 2.4 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 50 kwa kipindi hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Uchukuzi fungu 52 iliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 2.089 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 118.215 ni matumizi ya kawaida ya wizara na taasisi zake na shilingi trilioni 1.971 ni za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, wizara ilikuwa imepokea jumla ya shilingi trilioni 1.827 sawa na asilimia 87.48 ya bajeti yote ya wizara iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo zilizopokelewa, shilingi bilioni 71.125 ni fedha za matumizi ya kawaida ambazo ni sawa na asilimia 60.16 ya bajeti ya matumizi ya kawaida iliyoidhinishwa, na shilingi trilioni 1.756 ni fedha za miradi ya maendeleo ambayo ni sawa na asilimia 89.12 ya bajeti ya maendeleo iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupokea fedha hizo, Wizara ya Uchukuzi iliendelea na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kimkakati. Udhibiti wa usafiri wa anga. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, yani TCA, imeendelea kutoa huduma ya udhibiti wa usafiri wa anga nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, TCA ilifanya uchunguzi na kusajili ndege 15 ambazo zilipewa vyeti vya ubora. Aidha, jumla ya ndege mbili ziliondolewa kwenye daftari la usajili baada ya kumalizika kwa mikataba ya ukodishaji. Ndege nyingine 91 zilikaguliwa na kupewa vyeti vya ubora ili kuendelea kutoa huduma hapa nchini. Ukaguzi huo umewezesha daftari la usajili wa ndege kuwa na jumla ndege 419. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuongeza wigo wa soko la usafiri wa anga nchini, serikali kupitia TCA iliendelea kusaini mikataba mipya na kuipitia mikataba iliyopo ya usafiri wa anga, yani Bilateral Air Services Agreement BASA, baina ya Tanzania na nchi nyingine. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, serikali ilifanikiwa kusaini hati za makubaliano 5 za nchi za Poland, Suriname, Algeria, Jamhuri ya Czech na Ivory Coast. Makubaliano hayo yamefanya Tanzania kuwa na mikataba ya BASA na nchi 85 ikilinganishwa na nchi 80 iliyokuwa imeingia hadi kufikia mwaka fedha 2022/23. Mikataba ya BASA imewezesha mashirika 25 ya ndege za kimataifa kutoa huduma hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, TCA pia iliratibu shughuli za usafirishaji wa abiria na mizigo, ambapo hadi kufika mwezi Machi mwaka huu abiria waliosafiri kwa kutumia usafiri wa anga wameongezeka hadi kufikia abiria milioni 580,920 ikilinganishwa na abiria milioni 4,105,375 katika kipindi kama hicho cha mwaka 2022/23, ambayo ni sawa na kufikia tani 27,532 ikilinganishwa na tani 23,070.3 katika kipindi kama hicho mwaka fedha 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 19.33. Utendaji wa TCA umeonyeshwa kwenye kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 14 hadi ukurasa wa 23. Udhibiti wa usafiri ardhini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Udhibiti wa usafiri unaojumuisha usafiri wa njia ya barabara, usafiri wa reli na usafiri wa njia ya waya unatekelezwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, yani LATRA. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kudhibiti mwendo wa mabasi ya masafa marefu na treni, serikali kupitia LATRA imeendelea kufuatilia mwenendo wa mabasi na vichwa vya treni kupitia mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo, yani Vehicle Tracking System. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, mabasi 10,270 yanayotoa huduma za usafiri wa mabasi marefu na vichwa 20 vya treni vimeunganishwa katika mfumo huo. Matumizi ya mfumo huo yamepunguza ajali zinazotokana na mwendo kasi na kuongeza ufanisi wa vyombo vinavyodhibitiwa, ambapo kwa mwaka 2022/23 linganishwa na ajali 179 zilizotokea mwaka 2021/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kuwa tarehe 28 mwezi Juni mwaka jana, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza hapa bungeni uamuzi wa serikali wa kuondoa zuio la mabasi ya abiria kusafiri nyakati za usiku lililowekwa mwaka 1994. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na LATRA ilifanya maandalizi na kuanza kutoa ratiba za mabasi kusafiri nyakati za usiku kuanzia tarehe 1 Oktoba mwaka jana. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, jumla ya ratiba ya mabasi 798 zimetolewa kwa ajili ya safari za usiku. Ni dhahiri
Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaniruhusu, imekuwa ni kawaida sasa hivi mawaziri wanasoma wanaenda mpaka dakika 10 15, wabunge hatuna ripoti husika, na wakimaliza tu kusoma sisi tunatakiwa tuanze kuchangia.
Waheshimiwa wabunge, tunaposimama kuhusu utaratibu, utaratibu lazima uwe umeelekezwa na kanuni. Mheshimiwa Matiko, tafanya rejea ya kanuni, lakini nisisitize tu waheshimiwa waziri na serikali mjitahidi kuhakikisha kwamba taarifa zenu zinakuwa zimeingia kwenye vishikwambi vya wabunge wakati mnasoma taarifa hii bungeni, ili kuwawezesha waheshimiwa wabunge kufuatilia taarifa zenu bungeni. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Ni dhahiri kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeonyesha dhamiri ya kweli ya kuifungua nchi kiuchumi. Utendaji wa LATRA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba bajeti kuanzia ukurasa 23 hadi ukurasa 31. Udhibiti wa usafiri majini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia shirika la wakala wa meli Tanzania yani TASAC imeendelea kutoa huduma za udhibiti mahususi ya biashara ya meli kwa bidhaa mahususi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kupitia TASAC imeendelea kutoa leseni na vyeti vya usajili kwa watoa huduma waliokidhi vigezo. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, jumla ya watoa huduma 1722 walisajiliwa na kupewa leseni ikilinganishwa na jumla ya watoa huduma 1498 katika kipindi kama hicho cha mwaka fedha 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 14.95. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TASAC katika kipindi cha kuanzia Julai mwaka Tanzania bara, bandari bubu 99 zilikaguliwa na kufanyiwa tathmini ya kina na serikali na mamlaka mbalimbali za serikali, ambapo bandari 45 zilirasimishwa. Lengo la hatua hii ni kuhakikisha kuwa serikali inaimarisha ulinzi na usalama katika maeneo ya bandari ili kuboresha utoaji wa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu shughuli za ufuatiliaji na uokoaji, serikali kupitia TASAC imeendelea kuratibu shughuli hizo kupitia vituo vya ufuatiliaji na uokoaji majini vilivyopo Dar es Salaam na Mwanza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuboresha usalama wa usafiri katika Ziwa Victoria, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Jamhuri ya Uganda chini ya utaratibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia Kamishini ya Bonde la Ziwa Victoria zimeendelea kutekeleza mradi wa kikanda wa kuboresha mawasiliano na uchukuzi katika Ziwa Victoria wenye lengo la kuimarisha huduma ya utafutaji na uokoaji katika ziwa. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, ujenzi wa kituo kikuu cha kikanda cha uratibu wa masuala ya utafutaji na uokoaji katika Ziwa Victoria umefikia asilimia 26. Aidha, ujenzi wa vituo vitatu vidogo vya uokoaji na ufuatiliaji unaendelea vizuri. Utendaji kazi wa TASAC umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 32 hadi 44. Huduma za hali ya hewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania nchini TMA imeendelea hali mbaya ya hewa ili kuhakikisha usalama. Mwenyekiti, serikali kupitia TMA imekamilisha ufungaji wa rada za hali ya hewa katika mikoa ya Kigoma na Mbeya na kufikisha jumla ya rada 5 za hali ya hewa hapa nchini. Aidha, utengenezaji wa rada 2 nyingine unaendelea na zinatarajiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka huu na zitafungwa katika mikoa ya Kilimanjaro na Dodoma. Utendaji kazi wa TMA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba bajeti kuanzia ukurasa wa 44 hadi ukurasa wa 50. Huduma za bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi Bandari Tanzania yaani TPA imeendelea kusimamia na kutoa huduma zote za kibandari katika bandari zote za Tanzania bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu TPA ilihudumia tani milioni 20.72 ya shehena ya mizigo ikilinganishwa na tani milioni 14.56 katika kipindi kama hicho cha mwaka fedha 2023/22/23, sawa na ongezeko la asilimia 42.31. Aidha, kwa upande wa makasha, TPA ilihudumia makasha 805,167 ikilinganishwa na makasha 686,609 katika kipindi kama hicho cha mwaka 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 16.92. Ongezeko hilo la shehena ya mizigo na makasha limetokana na mikakati mbalimbali inayoendelea kutekelezwa ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TAA imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi na uboreshaji wa bandari nchini pamoja na bandari kavu. Aidha, TPA imeendelea na juhudi mbalimbali za kuboresha huduma zake ikiwa ni pamoja na kufungua ofisi nje ya nchi, kutafuta masoko na kufanya ununuzi wa vifaa na mitambo kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma katika bandari zetu hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, TPA imeendelea kutekeleza kazi mbalimbali ambapo uchimbaji wa kina umefikia mita 15.5 na upanuzi wa lango la kuingilia meli ambalo kwa sasa lina upana wa mita 200. Kwa sasa bandari ya Dar es Salaam ina uwezo wa kupokea meli kubwa zenye urefu wa mita 305. Aidha, upembuzi yakinifu na uboreshaji wa gati namba 8 mpaka 11 na ujenzi wa gati namba 12 mpaka namba 15 bado unaendelea. Vile vile mkataba wa kuendeleza miundombinu ya kupokelea mafuta, yaani single receiving terminal, unaohusisha ujenzi wa matenki 15 mafuta pamoja na miundombinu yake yenye uwezo wa kuhifadhi kiasi cha mita za ujazo 420,000 umesainiwa tarehe 26 Februari mwaka huu na maandalizi ya kuanza ujenzi yanaendelea. Kwa sasa hatua mbalimbali zikiwemo za makabidhiano na mobilization zinaendelea ili kuruhusu utekelezaji rasmi kuanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali aidha inaendelea na utaratibu wa kumpata mwekezaji mwingine shughuli za uendeshaji wa kuanzia gati namba 8 hadi namba 11.
Lengo ni kuongeza tija katika utendaji wa bandari yetu. Utendaji wa kazi wa TPA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 59. Usafiri wa reli, Shirika la Reli Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC imeendelea kutekeleza majukumu yake ya kusimamia na kuendeleza miundombinu ya reli iliyopo ya meter gauge railway yenye urefu wa kilomita 2706 na kutoa huduma usafirishaji wa abiria na mizigo kwa kutumia reli hiyo. Aidha, shirika imeendelea na ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway ya ushoroba wa kati kwa awamu zote mbili, ambapo awamu ya kwanza ina jumla ya kilomita 1219 na awamu ya pili ina jumla ya kilomita 1590, na hivyo kuifanya reli mpya SGR inayojengwa kuwa na mtandao wenye jumla ya kilomita 2809 ambazo ni zaidi ya kilomita 103 ikilinganishwa na reli ya MGR ambayo ilijengwa wakati wa mkoloni. Wa kusini na wa kaskazini kadri ya upatikanaji wa rasilimali fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali iliahidi kuendelea na ujenzi wa reli ya SGR kwa awamu zote mbili. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu ujenzi wa kipande cha kutoka Dar es Salaam Morogoro umefikia asilimia 98.93, kipande cha kutoka Morogoro Makutopora umefikia asilimia 99.61, kipande cha kutoka Mwanza Isaka umefikia asilimia 56.21, kipande cha kutoka Makutopora Tabora umefikia asilimia 5.72. Kwa upande wa awamu ya pili, kipande cha kutoka Tabora Kigoma umefikia asilimia 1.81 na ujenzi wa kipande cha Uvinza Musongati Gitega Burundi umeanza, ambapo hatua ya ununuzi wa mshauri elekezi na mkandarasi zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuanza uendeshaji wa treni katika reli ya SGR kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Dodoma ya TRC inaendelea kwa ajili ya kuanza hapo mwezi Julai mwaka huu. Aidha, majaribio hayo yanafanyika kwa lengo la kukidhi matakwa ya usalama kabla ya kuanza uendeshaji. Utendaji kazi wa TRC umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba 6. Mamlaka ya Reli ya Tanzania na Zambia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Reli ya Tanzania na Zambia TAZARA inamilikiwa na serikali mbili za Tanzania na Zambia kwa hisa za asilimia 50 kwa 50. Katika kuendeleza huduma reli katika nchi hizo mbili, TAZARA imeendelea kutekeleza jukumu lake la msingi la kutoa huduma kusafirisha abiria na mizigo, kulinda na kuimarisha miundombinu ya reli yenye urefu wa jumla ya kilomita 2153 na maeneo yote yaliyopo ndani ya ukanda wa reli. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, TAZARA ilisafirisha jumla ya tani za mizigo 251,264 ikilinganishwa na tani 235,071 zilizosafirishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 6.89. Ongezeko hili limechangiwa na ushirikishwaji wa sekta binafsi ya kampuni ya Calabash Freight Limited na African Inland Container Depot. Utaratibu huu umeingizia TAZARA mapato ya shilingi bilioni 8.91 kutokana na kampuni hizo kulipia tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, treni za abiria zinazofanya safari kati ya Dar es Salaam na New Kapiri Mposhi huko Zambia na ile inayosafiri kati ya stesheni ya Kidatu na Makambako zilisafirisha jumla ya abiria 672,006. Aidha, treni ya jiji la Dar es Salaam inayofanya safari zake kati ya stesheni ya TAZARA hadi stesheni ya Mwakanga Pugu jijini Dar es Salaam ilisafirisha abiria 1,582,833 ikilinganishwa na abiria 1,447,738 waliosafirishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 22/23, sawa na ongezeko. Kazi wa TAZARA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti. Kuanzia serikali kupitia kampuni ya huduma za meli MSL imeendelea kutoa huduma za usafiri na usafirishaji katika maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, MSL ilisafirisha abiria 198,080 ikilinganishwa na abiria 170,137 waliosafirishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 16.42. Kwa upande wa mizigo, MSL ilisafirisha tani 33,288.44 ikilinganishwa na tani 18,909 zilizosafirishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 76.05. Ongezeko hili limetokana na kukamilika kwa ukarabati na kuanza kazi kwa meli ya MV Umoja ambayo ilianza kutoa huduma mwezi Oktoba mwaka jana katika ziwa Victoria kati ya bandari ya Mwanza Kusini na bandari ya Port Bell na Jinja nchini Uganda. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu umekamilika kwa asilimia 95 na tayari meli hiyo imefanyiwa majaribio ziwani ya mifumo na mitambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia MSL ilisaini mkataba wa ujenzi wa meli mpya ya kubebea mizigo ya tani 3,000 katika ziwa Victoria. Pia ilisaini mikataba miwili ya ujenzi wa meli ya mizigo ya tani 3,500 na ujenzi wa kiwanda cha kujengea meli katika ziwa kwa taifa letu, kwa kuwa ni mara ya kwanza kujenga kiwanda cha aina hii hapa nchini, ambapo kwa miaka ya nyuma meli nyingi zilikuwa zinajengwa au zinatengenezwa nje ya nchi. Vile vile mradi wa ukarabati wa MV Liemba tayari umesainiwa. Utendaji kazi wa MSL umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 81 hadi ukurasa wa 86. Huduma za viwanja vya ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA ina jukumu la kuendesha na kuendeleza viwanja vya ndege 58 vya serikali vilivyopo Tanzania bara. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, TAA ilihudumia jumla ya abiria 3,202,573, ikiwa ni sawa la ongezeko la asilimia 8.58 ikilinganishwa na abiria 2,949,508 waliohudumiwa katika kipindi kama hicho cha mwaka fedha 2022/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha ulinzi na usalama katika viwanja vya ndege kwa kuzingatia miongozo ya kitaifa na kimataifa, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, TAA ilikamilisha ujenzi wa uzio wa usalama wenye urefu wa kilomita 7.2 na ufungaji wa mfumo wa taa za kuongozea ndege katika kiwanja cha ndege cha Dodoma. Aidha, ujenzi wa uzio wa usalama pamoja na ufungaji wa mfumo wa kamera za usalama, yani CCTV kamera, katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere umekamilika kwa asilimia 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutambua umuhimu wa kuwa na viwanja vya ndege vyenye ubora, TAA imeendelea na uboreshaji wa kiwanja cha ndege cha Arusha ambao ujenzi wa jengo jipya la abiria umekamilika kwa asilimia 98. Majengo mapya ya abiria katika viwanja vya ndege vya Kahama na Kilwa Masoko yamekamilika, wakati ujenzi wa jengo jipya la abiria katika kiwanja cha ndege cha Mpanda umekamilika kwa asilimia 97. Aidha, usanifu wa kina wa jengo la mnara wa kuongozea ndege katika kiwanja cha ndege cha Bukoba umekamilika na taratibu za ununuzi wa mkandarasi zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia hotuba yangu ya bajeti ya mwaka jana nililiarifu bunge lako tukufu kuwa jukumu la ujenzi la viwanja vya ndege litarejeshwa rasmi TAA kwa utaratibu maalum ambao hautoathiri miradi iliyokuwa imeanza kutekelezwa na TANROADS. Naomba kuliarifu bunge lako tukufu kuwa jukumu hilo sasa limerejeshwa na linatekelezwa na TAA kwa miradi mipya na miradi iliyokuwa chini ya asilimia 40 ya utekelezaji wake. Baada ya uamuzi huo, TAA imeendelea na utekelezaji wa miradi ya viwanja na Miradi ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vya Moshi, Lindi, Mtwara, Mwanza na Jenia, jengo la pili la abiria. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jitihada za serikali za kukuza fursa za ajira na uholishaji wa teknolojia, yani technological transfer kwa wazawa, serikali kupitia TAA imewezesha uwekezaji wa kiwanda cha uunganishaji na utengenezaji ndege ndogo katika kiwanja cha ndege cha Morogoro kupitia kampuni ya Airplane Africa Limited. Kampuni hiyo inafanya kazi ya kuunganisha na kutengeneza ndege za kubebea abiria wawili ambazo ni aina ya Skyladder. Kwa sasa kiwanda hicho ni cha kipekee Afrika Mashariki ambapo kina matawi katika nchi za Urusi, Jumuiya ya Czech, Ujerumani na China. Huduma katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yangu ya bajeti ya mwaka 23/24 niliahidi kuwa serikali itaendelea na taratibu za kurejesha shughuli za uendeshaji wa kiwanda cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro kwa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, yani TAA, kutoka KADCO. Napenda kuliarifu rasmi bunge lako tukufu kuwa serikali imekamilisha urejeshaji wa kiwanja cha KIA kwa TAA kutoka KADCO na kiwanja hicho kwa sasa kinaendeshwa na TAA. Utendaji wa kazi wa TAA umeonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 86 Shirika la ndege la Tanzania ATCL kwa kununua ndege mpya na kuboresha miundombinu wezeshi ya kutolea huduma ikiwa ni pamoja na majengo na karakana. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, serikali imekamilisha malipo ya ndege tatu. Ndege mbili za Boeing 737-9 Max tayari zilishawasili nchini na zinafanya kazi. Ndege moja ya Boeing 787-8 Dreamliner itawasili mwishoni mwa mwezi huu. Kuwasili kwa ndege hizi kutaifanya Air Tanzania kuwa na jumla ya ndege 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendelea kuongeza wigo wa huduma zake, ATCL imeendelea kutoa huduma za usafiri wa anga katika vituo 24 ambapo vituo 13 ni vya ndani na vituo 11 ni vya nje ya nchi. Vituo vya ndani ya nchi ni Arusha, Bukoba, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Kilimanjaro, Kigoma, Songwe, Mpanda, Mwanza, Songea, Tabora na Zanzibar. Vituo vya nje ya nchi ni Bujumbura na Ndola. Kusafirisha abiria 850,660 ikilinganishwa na abiria 826,594 waliosafirishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 2.9. Vile vile ATCL iliweza kusafirisha jumla ya tani 5,034.2 za mizigo ndani na nje ya nchi ikilinganishwa na tani 2,680.9 katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 87.78. Ongezeko hilo limetokana na kuanza kufanya kazi kwa ndege ya mizigo ya aina ya Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54. Utendaji kazi wa ATCL umeainishwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 98 hadi 107. Vyuo vya mafunzo ya sekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza azma ya serikali ya kujenga uwezo na kutumia wataalamu wa ndani pamoja na kupunguza gharama za kusomesha wataalamu nje ya nchi, serikali kupitia vyuo vya kisekta vinavyosimamiwa na Wizara ya Uchukuzi imeendelea kutoa mafunzo katika nyanja mbalimbali za mafunzo ya usafiri wa anga, usafiri wa ardhini na usafiri huduma katika sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ya sita yaliyomo ya mwaka wa fedha 2023/24 yameonyeshwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 132 hadi 146. Changamoto na mikakati ya kuzitatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Uchukuzi imekabiliwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yake. Changamoto hizo ni mikakati Ukurasa 147 hadi 150. Mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, makadirio ya bajeti ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2024/25 hususan bajeti ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Uchukuzi fungu 52 imetengewa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 729 milioni 670 milioni 676 laki 4 na 17 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 114 milioni 740 na 14 milioni 931 laki 941 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Aidha, fedha matumizi ya kawaida zilizotengwa zinajumuisha 6 milioni 661 930 elfu kwa ajili ya mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 28 milioni 82 laki 546 elfu kwa ajili ya matumizi mengineyo. Vile vile fedha za miradi ya maendeleo zilizotengwa zinajumuisha shilingi trilioni 2 bilioni 524 milioni 369 laki 2 na elfu 2 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 90 milioni 562 laki 730. Mheshimiwa, ukarabati na ujenzi mradi wa uboreshaji wa usalama wa usafiri katika Ziwa Victoria, mradi wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, mradi wa ujenzi wa reli ya SGR, mradi wa ukarabati wa reli ya MGR, mradi wa ujenzi wa chuo cha usafiri wa anga, mradi wa ukarabati wa reli ya Tazara, mradi wa ununuzi wa vifaa na miundombinu ya hali ya hewa, mradi wa uboreshaji ya kampuni ya ndege Tanzania, mradi wa maziwa makuu MV mwongozo, mradi wa ununuzi wa mitambo ya mawasiliano ya ndege, mradi wa uboreshaji wa miundombinu na ununuzi wa vifaa vya kufundishia katika vyuo vya DMI na NIT. Maelezo ya kina na kazi zitazofanyika katika mwaka wa fedha 2024/25 kwa kila mradi wa maendeleo na fedha zilizotengwa yameainishwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 153 hadi 173. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi nyingine zitakazotekelezwa na wizara kupitia mapato ya ndani ya taasisi zilizo chini yake zimeainishwa katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa 173 hadi 209. Shukurani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24. Ufanisi huu ulitokana na mchango mkubwa na ushirikiano mkubwa wa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili wizara iendelee kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, na waomba waheshimiwa wabunge kuishauri serikali ipasavyo katika masuala mbalimbali hususan yanayogusa maendeleo ya wananchi moja kwa moja. Pia ni waombe wananchi na wadau wengine kuendelea kushirikiana na serikali katika kulinda miundombinu ya usafiri na usafirishaji ambayo serikali imekuwa ikitumia kiasi kikubwa cha fedha kuijenga na kuikarabati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza na kutambua mchango unaotolewa na viongozi wenzangu, Katibu Mkuu Profesa Kahyarara na Naibu Katibu Mkuu Dr. Possi. Pia kipekee napenda kuishukuru management ya wizara, wakuu wa taasisi zilizopo chini ya wizara na watumishi wote wa wizara na taasisi kwa jitihada kubwa wanazozifanya katika kutekeleza majukumu ya wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba kutumia fursa hii kwa niaba ya wizara kutoa shukurani za dhati na kuwatambua wadau wote wa wizara ambao wamechangia katika utekelezaji wa majukumu ya wizara. Kwa namna ya kipekee niruhusu niwatambue wafuatao: Shirika la Kimataifa la Usalama Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga, Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Majini, Shirika la Maendeleo la Ufaransa, Jumuiya ya Nchi za Ulaya, Benki ya Uwekezaji ya Ulaya, Shirika la Maendeleo la Marekani, Trademark Africa, Secretariat ya Afrika Mashariki, Secretariat ya Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika, nchi za Urusi, Umoja wa Falme za Kiarabu, Uingereza, Marekani, Uholanzi, Japan, India, China, Denmark, Korea Kusini, Ufaransa, Ubelgiji, Ujerumani na Uturuki. Mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF na PSSSF, taasisi za kifedha za CRDB, NMB, Azania Bank pamoja na wadau wengine wengi ambao sikuwataja hapa kutokana na wingi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee niruhusu nitoe shukurani zangu kwa dhati kwa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti na kwa bunge zima kwa kunisikiliza. Muhtasari wa maombi ya fedha ya Wizara ya Uchukuzi katika mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 Wizara ya Uchukuzi inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 729 milioni 676 laki 4 na 17 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hii na laki elfu ni milioni laki tisa na arobaini elfu, 41,000 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hotuba hii nimeambatanisha majedwali mbalimbali yenye taarifa na takwimu kwa ajili ya kutoa uelewa zaidi kwa waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla kuhusu kazi zinazotekelezwa na wizara. Naomba viambatisho hivyo vichukuliwe kama sehemu ya hotuba hii. Hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya wizara www.uchukuzi.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi. Matangazo mawili muhimu. La kwanza, alisimama Mheshimiwa Esther Matiko kwa kanuni ya 75 kanuni ndogo ya kwanza ya kutaka taarifa zinazosomwa hapa mezani ziwe zimeshaingia kwenye vishikwambi vya wabunge ili kuwawezesha wabunge kufuatilia hotuba. Na kwenye majibu yangu nilielekeza serikali iwakilishe hizo taarifa kwa wakati. Nimepata taarifa hapa kwamba serikali ilishawasilisha taarifa hizi kwa bunge na ilikuwa ni wajibu wa bunge kuhakikisha kwamba inaweka taarifa hizi kwenye vishikwambi vya waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo naomba niweke huo msisitizo kwamba